Hi, Daddy.
Janet.
Daddy. Umekaa peke yako tu.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa rafiki yangu.
Unafanya nini?
Tulikuwa tunaongea mambo ya ushoga.
Shoga tu.
Ndio, Daddy.
Janet.
Ndio, Daddy.
Najua kuwa umeshamaliza shule, si ndio? So mtoto wa kike ni kutulia nyumbani. Sawa? Ukipenda mwanaume akuheshimu, cha kwanza tulia. Kwa sisi watu tunapenda kudharauliwa sana kwa tabia zetu. Kinachotuomba ni kujiheshimu na kujihami kiakili. Sawa? So ukitoka asubuhi tangu saa 6, muda saa ngapi? Saa 11 na nusu. Mlikuwa mnaongea nini? Umeanza kunywa pombe?
Hapana, Daddy.
Kweli? Sawa. Napenda sasa wakati huu uzingatie elimu yako. Umeshamaliza shule ya msingi, unaenda chuo kikuu, sawa? Nimekununulia kompyuta lile pale. Napenda kila siku ukija mtandao unafanya research, uongeze elimu yako, sawa?
Sawa.
Chukua, nenda chumbani.
Thank you, Daddy.
Colette.
Daddy.
Ipoje?
Tuko sawa.
Mama Priska.
Tuko bien.
Ulipanga vipi?
Ah, Daddy. Naona heshima mwanamke. Yana kila saa naanze kuyakuya tu huku, naanze mulaka mama nenda kwa daddy. Ah, tu kwa naona kujipresenter mara moya. Daddy.
Lakini nilipenda hivi Colette. Nikirudi safarini nitaenda pale kazini Kigoma. Baada ya miezi 2 nitarudi.
Ah, Daddy. Mbona mbali tena?
Ah, no, relax, sio mbali. Miezi 2 tu.
Daddy, nakuwa mbali.
Ah, hilo ni ombi tu, sawa? Baada ya miezi 2 nakuja hapa nyumbani, napeleka kila kitu na tunafunga ndoa yetu. Sawa.